Halo. Nĩ mwageithio mũno nĩ andũ a Murang'a, nĩ mwageithĩka. Mimi ni jirani yenu na gũtuĩkaga wa mũhaka nĩekaga atĩa? Nĩekagwo atĩa? Eh? Nĩatahagĩrio. Ithuĩ twĩ Murang'a he kaũndũ tuonete na ndĩroiga no nginya njũke ndĩmwĩre kuna kitu kimeanza Murang'a na nikajua majirani zangu wa Embu na wa kaunti zingine lazima niwafichulie. Wakati wa kutengeneza bajeti ya taifa ya mwaka, sisi kama wanaazimio tulipigana na hiyo budget, tukasema ya kwamba hiyo budget imefichwa mambo ya kumhujumu na kumdhulumu mwananchi wa kawaida. Kuna kitu ambacho kimetokea. Sisi kama kaunti ya Murang'a, sisi hutoa avocado zilizo nyingi zaidi katika taifa la Kenya. Niliwapatia zaidi ya milioni 4 miche ya avocado. Wakati ikifika wa kuvuna, ile bajeti ilisema kila mapato kutoka kwa shamba, kutoka kwa mkulima, kuanzia mwaka huu itakuwa inatoshwa kodi ya 5% kwa mia, 5% kwa mia. Sasa wameanza na Murang'a kwa sababu wanasema hapo ndipo walipata kura nyingi zaidi, watu wa huko hawatapiga makelele. Wiki mbili zilizopita walizunguka karibu mashamba yote, ati ukiwa mkulima wanaweka mtu hapo nje, ukiuza avocado zako lazima ulipe kodi ya 5% kwa mia. Nikajua ya kwamba hiyo itasambazwa katika kaunti region yetu yote, iende Western, iende Coast na kwingineko. Nataka kuwauliza kitu kimoja kama wakulima, kwa sababu sisi wana Mount Kenya ni wakulima, zote tupingane na hiyo kodi ya mkulima, kwa sababu hakuna mtu ambaye ametupandia hiyo maavocado yetu. Itaenda kwa miraa, itaenda kwa mkunga ama mchele, iende kwa kahawa, iende kwa majani chai na kwa makadamia. Kwa hivyo sisi Murang'a tumekataa na tunaandaa maandamano. Nyinyi wakija muandae maandamano yenu, wacha ile walikuwa wanasema. Nikimalizia, kama vile wenzangu wamesema, walisema Uhuru ni mbaya kwa sababu ni rafiki ya nani? Kwa sababu ni rafiki ya baba. Tumeona sasa wameshikana na huyo baba huyo. Nataka waambie watu wa Mount Kenya sorry kwa sababu ya kutufanya tumtukane Uhuru Kenyatta kwa sababu ya urafiki wake na Raila. Sasa kwa sababu wao ni marafiki, wakuje Embu waambie watu wa Embu pole sana, tulikuwa tunamtumia vibaya. Na baada ya kufanya hivyo, tunawaambia hata kama baba anaenda Afrika, sisi tunabaki na tuna viongozi. Kalonzo Musyoka hapa, huyu ni mwanamume na sisi tuko tayari kuungana na yeye ili tuhakikishe kwamba ile ndoto ya baba ya kuikomboa taifa la Kenya tunaitimiza. Kwa hivyo wakija, muambie sasa wao ni marafiki wa baba, wamwambie pole, na sasa wote waungane na sisi ili kupigania haki ya mwananchi wa Embu, mwananchi wa kawaida. Karibuni sana and thank you very much.
Haya, Embu hoye! Embu hoye! Wale walibaki kwa sababu ya kufunga barabara pale, kuna Mheshimiwa Robert Mbui, huyu ni Deputy Minority Leader kwa National Assembly. Wale walikatalia kodi haramu ya nyumba. Alafu kuna Senator Wambua, Senator wa Kitui ndiye huyo pale. Kuna Mheshimiwa wa Matungulu Mwanamule, Yule anaitwa Nzangi wa kutoka Makima. Tuko timu kubwa na tutarudi tuje tuongee kinyumbani. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nipatieni tena.